La wachezaji wenzie kwenye michuano mbalimbali kuanzia fainali ya CAF na michuano yote ambayo walishiriki Young Africans kutwaa ubingwa wa ligi kuu mara mbili mfululizo back to back FA pamoja na ngao ya jamii. Huyo ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Nani anafuata kwenye kutambulishwa? Tusubiri hapa kuona. Anapeana mikono na Chumbe pamoja na Ndimu kwa maana Zembela na Maulid Kitenge wako hapa. Nani anafuata kwenye mchezaji mwingine? Nani anafuata hapa kwenye utambulisho? Diarra ndiye ambaye anafuata sasa kwenye utambulisho. Diarra ndiye ambaye anafuata hapa kwenye utambulisho. Diarra anafuata sasa kwenye utambulisho. Mtazame Diarra, golikipa ambaye amechukua tuzo ya golikipa bora mara mbili mfululizo. Huyu ni Djigui Diarra, golikipa wa kimataifa, golikipa kutokea nchini Mali, wanamuita mdaka mishale wa Young Africans. Huyu ndiye ambaye amefanikishia Yanga kutoa ubingwa wa ligi mara mbili mfululizo, akisimama langoni akishirikiana na wachezaji wenzie. Tutashuhudia nani mwingine anakwenda kutambulishwa hapa siku hii ya leo. Tuendelee kuitazama Yema Media, tuko hapa kwa ajili ya tukio hili. Nani huyo mwingine anakwenda kutambulishwa hapa muda huu? Golikipa namba 2 wa Young Africans ambaye alikaa nje kidogo kwa majeraha na namba 2 akachukua Metacha Mnata, Abu Twaribu Msheri. Huyu hapa amerejea uwanjani, Abu Twaribu Msheri. Tunamtazama hapa na kumshuhudia hapa mchezaji huyu, golikipa mwingine wa Young Africans mahiri, ni mchezaji mwingine wa Young Africans ambaye alikuwa nje kwa majeraha, naye ametambulishwa katika jukwaa hili. Sio mara yake ya kwanza, alikuwa pia msimu uliopita. Nani mwingine? Nani mwingine anatambulishwa hapa? Tutamsikia mchezaji ambaye anakwenda kutambulishwa hapa muda huu. Metacha Boniface Mnata, golikipa ambaye alisimama langoni kwenye mechi ya kimataifa dhidi ya TP Englebert Mazembe kule Kongo, akafanikiwa kuibuka na clean sheet na Young Africans wakichukua alama 3 pale Kongo. Huyo ni Metacha Mnata, nyanda haswa, golikipa kweli kweli. Unamshuhudia hapo, wanacheka pale Diarra Mwamnyeto na Misheri. Huyo hapo bana, tazama namna ambavyo anapokelewa na kina Kitenge pamoja na Zembwela. Huyo hapo Metacha Boniface Mnata.
Ndio. Huu hapa. Ndio. Sasa unajua Yanga ndio timu ya pekee na ya kipekee na ya ajabu ambayo wewe hata uwe sawa na spika hii, lakini kama una kipaji utasajiliwa.
Sawa, Dennis Nkane naye ni mwananchi anatambulishwa hapa, Wonder Kid Dennis Nkane. Wanakwambia hata uwe mfupi vipi, lakini ukiwa na kipaji utasajiliwa Young Africans. Huyu hapa Dennis Nkane, huyu hapa Dennis Nkane. Tazama vibe lake kwa mashabiki pia, ni mdogo kwa umri, lakini mambo yake uwanjani wanakwambia ni Wonder Kid wa Young Africans.
Kwa ufundi wake washawahi kumtiaga mpaka guu la roho, lakini Mwenyezi Mungu bado akatutunzia kijana wetu.
Jezi mgongoni ya Dennis 6 akivaa msheri. Kwa hiyo wamebadilishana, yeye anavaa jezi namba 40 sasa hivi Dennis Nkane.
Moja kati ya vijana aliyeshika ligi vizuri sana alisakata kabumbu ndani ya Yanga.
Nani tena huyo? Winga Farid Musa Malik anatambulishwa hapa. Wananchi wana vibe na kumshangilia Farid Musa Malik katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Farid huyo, jezi nambari 17 mgongoni. Farid Musa Malik anatambulishwa hapa.
Kitenge hata kama unandoa shida karibu, niambie nikuletee Farid Musa na ndoa hiyo itakuwa
Farid, namna ambavyo anasifiwa.
moja kati ya vijana wangu aliyeshika ligi kweli kweli. Hongera sana Farid Musa.
Kwa kumbukumbu tu, Farid Musa aliwahi kucheza soka la kulipwa nje ya Tanzania, lakini akarejea Young Africans na alifanikiwa kucheza mchezo wa kimataifa dhidi ya TP Englebert Mazembe na akafunga bao katika mchezo ule wakiwa ugenini katika uwanja wa TP Mazembe kule Kongo na Young Africans. Mbona nakwambia kuna msheri? Huyu hapa kocha mkuu wa Young Africans Gamon yuko hapa. Musa Yusuf.
Ya kumeng'enya maneno.
Musa Yusuf. Musa Yusuf.
Mpogolo.
Musa Yusuf. Musa Yusuf, kocha msaidizi wa Young Africans, huyu hapa bana, naye ametambulishwa siku ya leo katika jukwaa na kilele cha wananchi. Benchi la ufundi la Young Africans hili hapa siku ya leo. Hawa hapa nyota wa Young Africans wakiwa jukwaani pamoja na baadhi ya wachezaji. Benchi la ufundi limekamilika pamoja na nyota wote ambao wamesajiliwa msimu huu kwa ajili ya mashindano ya kimataifa na ligi ya